Amon Lukama, askofu mkuu wa kanisa Redeemed Gospel Church Tanzania, RGC City of Hope International Malela Toangoma, katika wilaya ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nataka nikuletee neno la Mungu kwa kifupi katika kitabu cha Daniel mlango wa 11 mstari wa 32. Biblia takatifu inasema maneno haya: na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapofosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. But the people that know their God, the Bible says, they shall be strong and carry out great exploits. Watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Mtu wa Mungu, nisikilize kwa dakika chache sana niongee na wewe. Kumekuwa na changamoto kubwa sana namna tunavyohusiana na Mungu, lakini nataka niongee juu ya kumjua Mungu, na huko kumjua Mungu kutaathiri kabisa maisha yako. Understanding affects your condition. Ufahamu wako huwa unaathiri hali yako. Biblia inasema wamjuao Mungu watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Watu wengi tumejaribu kumjua Mungu katika hali za kidini, katika hali za kimazoea, na ndio maana tunamweka Mungu katika vipimo vya kibinadamu. Nisikie mtu wa Mungu ya kwamba Mungu si kama tunavyomjua katika akili za kibinadamu. Biblia inasema mawazo yake ni ya juu sana kuliko mawazo yetu, njia zake ni za juu sana kuliko njia zetu. Tunamwongelea Mungu si miungu. Yeye ambaye aliumba lakini hakuumbwa. Yeye anayetenda mambo makubwa kuliko akili zetu na fahamu zetu. Biblia katika Efeso 3:20 maandiko yanasema kwake yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu sana kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu, according to the power that works in us. Mungu tunayezungumzia ni Mungu mkubwa sana ambaye hana mipaka. Hatuwezi kumwekea Mungu mipaka. Biblia inasema anafanya njia mahali pasipo na njia, anamuinua huyu chini na anampandisha juu kuketi na wakuu. Sijui umefika wapi kwa habari ya maisha yako, lakini nataka nikuambia kwamba ufahamu wako juu ya Mungu ninayemhubiri unaweza ukabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Mungu hajawahi kushindwa na jambo. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu wetu. Dini inaweza ikashindwa, baba yako na mama yako anaweza akashindwa, rafiki zako anaweza akashindwa, economic status yako inaweza ikashindwa, lakini Mungu tunayemhubiri, Mungu tunayemleta kwako kwa njia ya Yesu Kristo, hakuna jambo ambalo hajawahi kufanya. Mtu wa Mungu unayenitazama na kunisikiliza, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba ukimjua Mungu, Biblia inasema utakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Bado kuna mambo hujafanya, bado kuna mahali hujafika, bado kuna kitu hujafanya, lakini unahitaji ufunuo kidogo wa kumjua huyu Mungu na maisha yako yatabadilika. Stay tuned, endelea kufuatilia mafundisho haya na mahubiri haya na utaelewa mambo ya kusaidia kumjua huyu Mungu ili ufanye mambo makuu. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe.